Ndugu mpendwa anauliza, anasema kuna mke na mme waliachana kitambo kwa maudhiudhi tu mengi. Sasa kutaka kurudishana, mme anasema anampa sharti tatu. Ya kwanza, asitoki kwake, sijui anaenda wapi, yeye ni wa nyumbani tu. Sharti ya pili, akataja wadogo zake, wadogo wa mke wenye hataki kuona kwake. Yani kuna wadogo wa mwanamke, wa ndugu mke wake hataki kuona kwake. Sharti ya tatu, asifikaji kwa mama yake mzazi wa mke. Asifikagi kwa mama yake mzazi wa mke. Je, yani maanake kana kwamba anakusudia mwanamke huyu asisubutu kwenda kumtembelea mama yake. Mwenye swali anauliza, je, afanyeje? Inajuzu kuitika ili aisalimishe ndoa yake au haijuzu ili mama yake asikasiriki? Haijuzu ili mama yake asikasiriki? Ni hatari, afanye nini? Subhanallah. Sikiliza hizi sharti tatu, wallahi zinanikumbusha kauli ya Allah kwenye Suratul Mursalat, kanaha dhillin dhi thalathi shu'ab. Yani sharti tatu, utazani vimbunga vya moto, mwanamke karushiwa mishale ya moto, karushiwa. La dhalili wala yughni min al-lahab, vimbunga vya moto vyenyewe huna nafasi ya kupata ubaridi, huwezi ukajikinga na mfuke wake na moto wake. Kanaha tarmi bishararin kalqasr, yani shurutu hizi tatu kana kwamba ni cheche za moto, mwanamke karushiwa cheche moja iko sawasawa na nyumba. Ya subhanallah, ya subhanallah. Mbona kuna watu wengine wana roho mbovu, roho ngumu, roho mbaya, unataka uvunje undugu mwanamke na ndugu zake. Unajua malipo ya mtu mwenye kuvunja undugu. Msikilize Allah, fungua suratu Muhammad, anasema Allah tabaraka taala, fahal asaitum an tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, hivi mnataka kuvunja udugu? Ulaika alladhina la'anahumullah, wenye tabia ya kuvunja undugu wamelaaniwa na Allah. Fa asammahum, Allah atawapa adhabu ya kuwapa uziwi, hawatakuwa wanasikia. Wa a'ma absarahum, Allah atawapa adhabu ya kuwapofua macho yao siku ya Kiyama. Sheikh, utakuwa utafufuliwa kiziwi, husikii, wanakuita husikii, kipofu, huoni, unateseka kweli. Ikiwa wewe mwenye ndugu yako ukavunja undugu, sasa ikiwa huyo mume anaenda kumvunjisha mke wake undugu wake, sasa ukikatalia wadada zake wasije kwako, si ndio unavunja undugu? Sasa walifanya nini kwani wadodo au dada zake walifanya nini? Ikiwa walifanya mambo ambayo sio sahihi, mambo ya kuvunja ndoa, mambo ya kumshawishi mwanamke mkubwa wao, sawa, unaweza kufanya baraza na kuwa nasihi wasirudi, lakini kusema tu wasifike kwako, kisha au, sawa wasingefika kwako, lakini ukamwasha mwanamke basi yeye afike kwao, aende ukatembelee. Ukaweka sharti nyingine, kimbunga kingine cha moto. Sharti yako ya kwanza, asitokagi kwake, asitoki kwake mwanamke, abaki tu kwako, yani abaki nyumbani, hata nyumba ikiungua baki hapo hapo. Wanaume sawa, ni kauli ya Allah, waqarna fi buyutikun, bakieni nyumbani kwenu. Lakini hata wake za Mtume, Sheikh, wake za Mtume walikuwa wanatoka. Chukua hichi kisa katika Sahih Bukhari kwa kitabu An-Nikah au kitabu Talaq, hadithi ya pili mwisho kwenye kitabu kimoja katika hivyo viwili. Sauda bintu Zuma, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametoka nyumbani anaenda kwenda kwenye haja zake. Umar akakutana naye njiani, Akaambia Sauda, rudia nyuma, tunakujua sisi wote, kwa sababu Sauda alikuwa ni mnene mpaka unene wake ulikuwa unatambulika Madina, kana kwamba alikuwa ni mnene sana Madina, walikuwa wanamjua, na wanawake wa Madina walikuwa wanajulikana kwa wembamba. Sasa Sauda kuwa kwake mnene na wanawake wengi ni wembamba, akawa anajulikana, kitoka tu hata kivaa niqab watu wanajua ni Sauda ule. Umar akamwambia Sauda, tumeshakujua sisi wote, rudia tena. Alikuwa anavaa niqab. Sauda akarudi, akakutana Mtume kwa zake chumbani anasambua nyama zake na mchuzi. Sauda akamshtakia Mtume akamwambia, nimekutana na Umar amenirejesha nisiendi. Pale pale wahi ukashuka, inna Allaha qad adhina lakum an takhrujna lihawaijikum, Allah amekupeni idhini wanawake mtoke kwenye haja zenu. Ikiwa kuna haja yako ya msingi, mwanamke unaruhusiwa kutoka, muombe mume wako ruhusa utoke. Na ikiwa umefahamu kama mume wako angoje ruhusa, toka, amesha kuruhusu toka. Sasa wewe unamkatalia mwanamke asitoki kwenye haja zake kutokana na ubinafsi wako. Mimi sijui mwanamke kweli anafanya nini. Huenda mwanamke anaweza kuwa anaendaga kufanya uchafu, mume akamgundua, hapo sawa. Lakini ikiwa hakuna mazito, bali ni chuki yako mwanaume na roho yako mbaya. Kuna wanaume wana roho mbaya. Ikiwa roho yako tu mbaya ndio unafanya hivyo, wallahi unapata dhambi nyingi Sheikh. Allah amemshushia mtume wahi watoke wanawake kwenye haja zao. Wewe unasema hata tukaga kwangu. Wewe unasema hata toka kwangu. Sio ni majanga. Si roho mbaya hiyo kweli. Unamdhulumu mtoto wa watu. Utapata dhambi. Na zile hadithi zote zinasema wewe sijui mwanamke akitoka bila idhini ya mume wake ni mzinifu. Akitoka ndani kwake bila idhini ya mume wake ni malaya. Sio sahihi, maudhu zimepachikwa. Lakini mwanamke anaruhusiwa kutoka kwenye haja zake. Mpaka Mtume swalla salam akasema, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msisubutu wanaume kuwaziwia wanawake wa Allah kwenda kwenye misikiti ya Allah, msisubutu. So wewe unasubutu. Sasa mwanamke akwambia mimi nataka kwenda Ijumaa, utamkatalia? Haijuzu Sheikh, haijuzu. Nataka kwenda kusali, utamkatalia? Haijuzu, unapata dhambi. Mpaka Ibn Umar radhiyallahu anhu, sahabiyul jalil, alikuwa anafundisha hii hadithi nyumbani kwake, msiwaziwiwi wanawake wa Allah misikiti ya Allah. Mtoto wake anaitwa Hamza akasema, inni la amna'uhun au la amna'annahun, mimi nitamziwia mke wangu. Ibn Abbas akabadilika akamwambia, aqulu laka qala Rasulullah wa taqulu la amna'anahun, nakwambia mtume ndio alisema msiwakatazi, wewe unasema utawakataza. Ibn Umar akumsemeshaga tena mtoto wake Hamza. Na Ibn Umar alikuwa anaitwa kwa nisba ya mtoto wake Abu Hamza. Hakumsemeshaga tena, hakumsemesha. Wakawa enda kumbembeleza Ibn Umar, msemeshe mtoto wako, mtoto wako hivi unakataa kumsemesha, atapata hasira ya mzazi, msamee mtoto wako. Ibn Umar anasema, namwambia hadithi ya mtume anakataa. Sasa ndugu yangu, unamkatalia mwanamke huyo mke wako asitoke. Hivi ungekuwa wakati wa mtume, sio kama maswahaba wangekuhama. Tena unaweka sharti tatu kweli kabisa, umekaa mguu juu mwingine. Yaani kana kwamba huyu mwanamke utakutana mwanamke amesha kuonyesha kama anakupenda sana. Na wanawake kweli makini. Hata umpende mwanamke mwanaume aje. Waficheni wanaume. Kuna wanaume wengine hawana busara Sheikh. Yukafi'ul hasana bisayyi'a. Kuna wanaume wana tabia ya kulipa uzuri kwa ubaya. Na Mungu anasema jaza'u, na Allah anasema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, malipo mazuri mazuri. Kuna wanaume akijua mke wake anampenda ndo anamfanyia vituko. Anajivuna sasa, anajipandisha. Hizi sharti wallahi kwa kila mtu mwenye akili, ingekuwa kama huyu mwanamke hajamuonesha kama huyu mwanaume anampenda sana na kama hampati huyu mwanaume hawezi kuishi, huyu mwanaume angeweka hizi sharti. Inaonekana huyu mwanamke ameshamuonesha ufaiblesse wake, point faible wanasema Faransa. Ameshamuonesha kama anampenda sana na hakuna mwanaume mwingine duniani isipokuwa yeye. Kipofu mwanamke ameoza, amenuka kwa kupenda. Sumu mbukumun umyun. Mwanamke alikuwa kipofu, aoni, kiziwi, asikia, asemi, bubu. Huu ni ubovu wa baadhi ya wanawake Sheikh. Mwanamke ukimpenda mwanaume usimuoneshe. Wanaume wengi ukiwaonesha unawapenda wanafanya kufanya majanga. Si ndio hizi shuruti zinakuja sasa. Allahu musta'an. Kwa hiyo Ibn Umar akaacha kumsemesha mtoto wake.
Mpaka siku Ibn Umar anataka kufa, ndio akaenda kumbembeleza, unakufa au hujamsemesha mtoto wako, mtoto wako atakuwa baya. Ndio Ibn Umar akasema nitamsemesha mpaka ajirejee. Mtoto akajirejea, ndio Ibn Umar akamsamea, akawa amekufa hivyo. Unaona? Kisha wewe unamkatalia mke wako asitoke. Sikilizeni sasa sharti ya mwisho ya Allah, yazidu tina billah wal maradha illa, kazidisha matope maji, ugonjwa kazidisha ugonjwa, eti asifikagi kwa mama yake mzazi, yani mwanamke asiendagi kumtembelea mzazi wake. Ya subhanallah, unamjua mzazi ni nani? Lakini wewe mzazi unamjua ni nani? Mzazi ndio yule ambaye Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, sakhatullahi fi sakhati alwalidain wa ridha Allahi fi ridha alwalidain, hasira ya Allah inapatikana kwa mtoto anaposirika mmoja katika wazazi. Ridha ya Allah inapatikana anaporidhia mzazi. Kwa mwanamke kama haendi kumtembelea mama yake akasirika, akachukia, unapata mizigo ya madhambi baba, kuanzia wewe na mke wako, mizigo sio dhambi, mzigo, athqala, uzito, utashindwa kunyanyua siku ya Kiyama. Utabeba uzito wa mke wako na madhambi yako wewe. Mzazi ndio ule ambaye Allah amesema kwenye Qur'an, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah amehukumu asiabudiwi yeye isipokuwa yeye, asiabudiwi isipokuwa yeye na wazazi kuwatendea wema. Wana wa tafsiri wanakuambia Allah kushindikiza ibada yake na kuwafanyia wema wazazi ni dalili kwamba katika mambo adhimu, mambo makubwa kumfanyia mzazi wema, katika mambo mazito kumvunjia haki mzazi. Mtume swalla salam akasema mambo yatamwailikisha mtu siku ya Kiyama, mambo yatamuilikisha mtu siku ya Kiyama, uququl walidain, kuwavunjia wazazi wawili haki. Sasa huyu mwanamke wako ukimkatalia kwenda kwa mama yake kumtembelea, kwanza anapata dhambi, kisha anaipata dhambi sasa ni wewe, zile dhambi za mwanamke inakuwa kwenye kichwa chako wewe. Qala alayhi salatu wasalam fima rawahu Ibn Umar, Mtume akasema kwenye hadithi sahihi alipokea Ibn Umar, kullukum ra'i wa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote mko wachungaji na mtaulizwa kuhusu mnavyovichunga. Mwanaume ataulizwa kwa familia yake. Kwa hiyo wewe unamziwia mke wako kwenda kwa mama yake, utaulizwa. Na mimi namwambia mwanamke akikuziwia toka. Usiniletee ile hadithi, oh kuna hadithi wanatuambia kama wanatutolea mawaidha eti mwanamke alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mmoja wakati wa Mtume mume wake alimwambia asitokagi. Mume akasafiri, mmoja katika wazazi wake mwanamke akaumwa, akaenda Mtume amwombe kwa Mtume ruhusa, mume wangu ananiambia nisitokagi. Mtume akamwambia bakie mpaka kisi baba yake amekufa, Mtume akamwambia bakie. Mbona hii hadithi imeonyesha kwamba ni lazima mtii mzazi wake, amtii mume wake? Tunakwambia hadithi maudhu sio sahihi, ni ya uongo ya hadithi, lazima atoke. Na ndio hapo mpate fursa wanawake kusikia, mume akikukatalia kutoka na mama yako anaumwa au baba yako anatoka, inalazimika utoke, usimtie hata kidogo. Utavunja haki za wazazi tu kwa sababu yake. Tena wazazi wanaumwa. Naam, ikiwa wazazi watakuita kwenye jambo ambalo halihitajiki, hapo kama mume wako akuruhusu ndio tabaki. Lakini jambo linahitajika, mama anaumwa, anaomba usaidizi, wanamkatalia. Huyu ni mume gani huyu? Ndio maana inabidi wazazi wao wanatizama waume wa kuwaozesha. Kuna waume wengine ni wajinga, wapungufu, hawafahamu. Huyo pale badala ya wewe kumshukuru mama yake na kumpenda mama yake na kuunga udugu kwa sababu alikuzalia kipenzi chako, unafika unamtenganisha na mama yake. Taqullaha alladhi tasaluna bihi wal arham, mcheni Allah ambaye mnamuomba, ungeni udugu wenu, ogopeni undugu. Huyu mwanaume haogopi undugu, humpendi mama mkwe. Ukimwona mwanaume hampendi mama yako mkwe, kama mama mkwe hana dosari lolote, basi ujue kwamba huyu mwanaume hakupendi hata wewe, iko na kudanganya, hakupendi. Ukipenda kuku unapenda mayai yake, shekhe. Ukipenda kuku asha ukatai mayai, acha hivyo. Kwa hiyo hizi sharti ashauriwe huyu mwanaume ajirijii, na kama akujirijia huyu mwanamke hamstahili huyu mwanaume, atamzuru, atamtesa. Qala subhana, anasema litakasika, la tudaruhunna litudayiqu alayhinna, katika suratu Talaq. Haifai kumzuru mwanamke.
Kumbakiza mwanamke ili kumfinya finya, kumtesa. Haijuzu kubakia na mwanamke ili kumtesa. Ndio maana Allah akasema fafariquhunna bil ma'ruf. Kama unaona mwanamke utaikaa naye unamwekea shuruti hizi ngumu ngumu za kumtesa, asikutane na familia yake, asiende kumtembelea mama yake, basi achana naye. Muache jendee, atapata mwanaume mwingine. Na huyu mwanamke namshauri, kama huyu mwanaume hakujirejea katika hizi sharti, wallahi namshauri mapema sana ajendee. Aende kutafuta mwanamke mwingine. Aende kutafuta mwanaume mwingine. Wala siogopi riziki. Si ndio Allah amesema kwenye sura Talaq, baada ya kumwambia mwanamume amwache mke wake, ampe talaka kwa uzuri. Sikia kisi Allah alifika malizia, subhanallah. Akasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwanamke jendee kwenu na umche Mungu, Allah atakupa makhraja. Unajua makhraja, mume mwingine mcha Mungu mwema kumshinda huyo. Hata kama unampenda huyo, utapata mwingine wa kumshinda huyo. Kisha Allah kaendelea akasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atakuruzuku mwanamke njia zenye hujui. Kuna wanawake wengi wanaogopa kutoka waume waovu, nitakulaje, nitaishi aje, nishazaa naye watoto, au watoto wataolewa na nani, huenda nitampata mwanamume mwingine mbaya, hata unipendee watoto wangu, sitaki kuchanga changa. Wewe hutaki kuchanga nini wewe? Allah ndio ashakwambia atakujalia makhraja. Wewe mche tu Mungu, wallahi Allah atakupa mume mwingine mzuri kuliko huyo. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Nifuate kwenye sauti nyingine, ndugu. Kwa hiyo mwanaume kama huyu ambaye anakupa shuruti kama hizi ngumu, shuruti tazani kama ni vimbunga vya moto anakubebesha. Subhanallah, subhanallah. Allah tabaraka wa taala amekataza kwenye Qur'an, kwenye sura At-Talaq, msibaki na wanawake kwa kuwatesa. Kisha sikiliza Allah anavyosema kwenye Qur'an, ikibidi kuachana mwanamke, achana na mwanamke kwa uzuri, bil ma'ruf, kwa uzuri. Kisha ona maajabu chini ya hii aya ya kuachana mwanamke, Allah akasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwanamke atakayemcha Allah, Allah atamjalia ufumbuzi, njia ya kupita nzuri, atamrahisishia kwenye maisha yake. Ona maajabu, Allah akasema kumcha Allah baada ya kuzungumzia talaka, baada ya kuzungumzia mwanamke kuachana mume wake, ni dalili kwamba mwanamke anapoachana na mume wake anakuwa na woga, anajua mimi bana ndo naenda kufa sasa, nani atanipa riziki, nani ataniemelea, nani nani nani? Ndo Allah anambia mwanamke, wewe jendee, achana huyu mwanaume ambaye yuko na uovu, jendee. Allah atakujalia ufumbuzi, atakurahisishia maisha yako, atakurahisishia maisha yako mwanamke. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atakuruzuku na wewe hutegemei, atakupa riziki pale ambapo hujui, hutegemei kama riziki itatoka hapo. Nini Allah alikana kwamba Allah yuko na washauri wanawake ambao wako na waume waovu. Kuna wanawake wako na waume waovu, Sheikh. Mwanamke anamwambia, mwanaume anamwambia mke wake, sitaki nikuone na ama nikabu, sijui sitaki nikuone na majilbabi mangu mangu tu ya kizee kizee, toa vua. Yeye subhanallah, wanaume wengine nakirul jamil, hajui lizuri huyo balaa. Na huyu mwanamume ambaye kakupa usharti, mwanaume hataki umtembelee mama yake mkwe. Mwanamume hataki umtembelee mama yake mkwe. Mwanaume ambaye anataka achisha kukata mawasiliano ya mwanamke na mama yake, huyo hakupendi. Hizi sharti, huyu alitoa hizi sharti, hakupendi, achana naye. Ikiwa kama ni mjinga, huenda za kuwa alitoa maskini ya Mungu, mwanaume huyu ni mjinga, hajui, afahamishwe kwamba ni majanga kuvunja udugu, kuvunja mawasiliano, kuvunja mawasiliano ya mwanamke na mama yake ni majanga, aambiliwe. Akiendelea na kaidika, anasema naam, hizi sharti yangu sikubali kinyume na hizi, basi jua kama hakupendi huyo, yuko anatafuta maslahi, hakupendi, atakuja kukuzalisha watoto wengi na atakutupa. Ukiendelea unamkazania huyo, kuna siku atajikimbia, atasafiri, amekutupa bila hata kukuaga, au atajiendea zake kuchukua wengine mwanamke, utajijua huko. Na hapo amesha kuvunjisha undugu na mama yako.
Unasemaje? Haifai. Kuna wanawake siku hizi wanapenda kwa upofu kabisa, upofu uko wazi. Ukisikia wazee wa ujingani walikuwa wanazika wanawake wangali wadogo, walikuwa wanaogopa haya. Hii ni khizi. Mwanamke unaibisha familia. Mume anakuwekea sharti ya kwambia sitaki uwasiliana wa ndugu zako, simtaki mama yako hapa. Tena mama yako hana tatizo lolote. Acha naona mtii. Eh bana, ndio dini ya Kiislamu tuambia na tuwafanyie wema waume zetu. Kwambia ufanyie wema waume zetu ndoa ili kwambia uvunje haki za wazazi. Acha hivyo bwana. Tumkokote Ummu Salama. Ummu Salama anatupa mfano mzuri katika hili. Kwa sababu kuna wanawake leo wanakusikia mwanamke anakuambia mimi nishazaa naye watoto, sitaki kuchanga watoto, watoto wangu sijui naweza kaolewa na mtu mwingine akawachukia watoto wangu, hata nipendie watoto. Weye Mungu ashakwambia wewe, yani Allah ashasema atakuwekea wepesi makhraja, atakupa ukimcha tu Mungu ukamwacha huo mume wako kwa sababu ya Mungu, wallahi Allah atakupa wepesi na atakuruzuku wewe hutegemei zitakavyokuruzuku. Wala usiogope changa changa. Watu wa peponi watakuwa wanapata changa changa. Watu wa peponi watapata changa changa. Sio Allah anasema kwenye sura Al-Waqi'a, yatufu alaihim ghilmanun ka'anna yatufu alaihim ghilman ka'annahum lu'lu'un maknun, watazungukiwa na vijana wazuri kana kwamba ni lulu zilizofichwa. Watu wa peponi hao tazungukiwa na vijana ndio watakuwa wanafanyia kazi watumishi wao. Utazani kwamba ni lulu zilizofunikwa zingaliki kwenye rangi yake nzuri. Kisha Allah akazungumza kwenye Qur'ani akitusimulia habari za watu wa peponi, changa changa yao watayoipata, bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in, watatembeziwa vikombe, maglasi, vinywaji kutoka kwenye chemchemzu, la yusaddauna anha wala yunzafun, watapewa vinywaji hawatakuwa wanapata sudaa, kichwa cha ugonjwa wa kichwa, wala hawatakuwa na lewa kwa pombe za peponi. Wafakihati mimma yatakhayyarun, watapewa na matunda wachaguayo yote. Yatakhayyarun, si ndio changa changa, wanachagua matunda haya, wanachukua yale, wanachukua yale, wanachukua yale. Walahmi tayrin mimma yashtahun, na nyama tofauti. Unasikia changa changa sio mbaya ndugu, changa changa ikilazimika unachanga tu. Chukua mfano mzuri, Ummu Salama alikuwa na watoto zake wengi tu, huenda ni wanne, nakumbuka sasa hivi watatu. Salama ibni Abi Salama, na alikuwa na mtoto anaitwa Umar ibni Abi Salama, alikuwa na Zainab binti Abi Salama. Alipofiliwa na mume wake, Mtume akapisha hodi, nataka nikuoe Ummu Salama, akakataa. Akakataa changa changa kama jinsi unavyokataa wewe changa changa. Akasema Mtume, mimi niko na watoto, niko na watoto. Mtume akamwambia iyaluki iyali, watoto wako ndio wa kwangu. Ndio sahihi. Mwanaume mwenye kukupenda akupendaga na vyako kwako. Ukitaka kujua mwanamume mwenye anakupenda, anakupendea na mama yako mkwe. Anakupendea na mama yake mkwe, anampenda mama yako, anapenda wadogo zako, anapenda dada zako. Mwanaume mwenye akidai kwamba anakupenda wewe kisha apende ndugu zako, muongo. Si Umu Salama ndio anatuonesha hapa, na Mtume si ndio anatupa mfano, si hadithi hiyo, utakataa hadithi. Mtume anaambia Umu Salama, iyaluki iyali, watoto wako ndio watoto wangu, familia yako ndio ya kwangu. Umu Salama akamwambia mimi sitaki changa changa, sijui nampenda mume wangu sana. Mtume akamwambia chukua hii dua. Wewe unampenda mwanamke kisha umpende mama yake. Unapenda kuku kisha haupendi mayai yake. Si uongo huyo. Ukipenda kuku unapenda mayai yake. Mtume akamwambia chukua hii dua Umu Salama uombe. Umu Salama naye alimpenda Abu Salama mapenzi ambayo yalimfichika kama wako wengine kumshinda Abu Salama. Na wewe mwanamke wako wengine kumshinda mume wako mwenye kuwekea sharti za maajabu. Sharti zake ni moto, anakuunguza kwa moto.
Mtume akamwambia Ummu Salama, kuwa naomba idua, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi tumetoka kwa Allah tutarejea kwake. Allahumma ajirni fi musibati, e Allah nilipe kwa mwenye msiba wangu huyu, wakhlufni khairan minha, nipe bora kuliko huyu msiba, nipe bora kuliko huyu Abu Salama aliyekufa. Umu Salama akajisikia roho imekenaika, imekuwa nyepesi, akaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul khalqi ajma'in, mbora wa viumbe wote. Fama labisa ni'ala wa mahtadhaha, hakuna mwanadamu aliyewahi kuvaa viatu vya kufunika na vya kufungua mbora kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaolewa shekh. Lakini sasa ona maajabu, kutokana na mapenzi ya Umu Salama alikuwa anasania kwamba Abu Salama anamshinda hata Mtume. Huu ni ujinga wa baadhi ya wanawake, hata leo upo ujinga wa baadhi ya wanawake wa leo. Umu Salama kwa sababu mjinga mama yetu, sije kumtukana mama yetu ngajikutana kwa mtovu wa adabu. Wanawake wajinga wa leo wako wengi, wako wengi. Kutana mwanamke anadhani kwamba mume wake ndo bora kuliko wengine, na mume wake yuko na ufizuli mwingi. Basi Umu Salama alipokithiri hiyo dua, na wewe mwanamke uliuliza swali, kithiri hiyo dua, akaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Umu Salama anasema wallahi, kama Abu Salama angekufa singeona, singepata hizi raha nikopata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafurahi sana. Kwa hiyo wakati wewe unazania kwamba jambo fulani ni kheri au mwanaume fulani ni kheri ndoa kwanza, kumbe kuna wengine mpaka siku utampoteza huyo ndio utayaona. Maswaibu qaumi inda qaumi fawaidu, misiba ya watu kwa watu wengine faida. Mpaka leo nilikuwa ninasoma hadithi moja ya Umu Salama, anakwambia siku Umu Salama alikubali kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akampangia siku tatu. Unajua ukimwoa mwanamke ni mkuu ashagaolewa, ukimwoa mwanamke ashagaolewa, kama uko na mke mwingine unampangiaga siku tatu. Ikiwa ni mwanamke bado angaliki mdogo hajawahi kuolewa, unampangiaga siku saba. Wanakwambia zile siku saba ambazo Mtume ameishi kwa Umu Salama alipata burudani mpaka siku ya tatu inaisha. Mtume sasa anataka kutoka aende kwa wake wengine, Umu Salama akambana nguo, unaenda wapi? Rudi. Umu Salama unamrejesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkatalia usiendi, usiende kwa wake wengine, baki hapa. Yaani alipata burudani, hajawahi kuzipata. Ndio Mtume akacheka akamwambia Umu Salama, unataka nikupe siku saba? Nikikupa siku saba hamna wasiwasi, nitakupa siku saba, lakini ujue na wake zangu wengine nitakuwa nawapa siku saba. Kubali. Umu Salama akakumbuka, la, bora siku tatu. Kwa hiyo kwa kweli mwanamke inabidi huyo mume wako ashauriwe, hizo sharti ni makosa, ni majanga. Akijirejea alhamdulillah, kama kujirejea olewa na achana naye, omba talaka yako au jikhulu uende kuolewa na utapata mwanaume mwingine. Mungu ashakuahidi kwenye Qur'ani, ashakwambia ukiachika kwa sababu yake yeye Allah, mwanamke yoyote, hii ni sauti yangu iwafikie wanawake, mwanamke yoyote ataachika na mume wake kwa sababu ya Allah. Allah anamwahidia kwenye Qur'ani, kwenye sura Talaq ambayo watu wengi wanaijua, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Tena hiyo aya, hichi kipande cha hii aya kinazungumzia pale penye mwanamke anaachika, ndio Allah anazungumzia. Fata mwanzo wa sura. Mwanzo wa sura Allah amalizia anasema la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalik amra fa idha balaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'rufin wa ashhidu dhawai adlin minkum, wakimaliza ida yao bakiani nao kwa usalama au muache kwa usalama. Kisha ndio hapo chini Allah akafika anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yani mwanamke mwenye atamcha Mungu akatoka sababu ya Mungu, Allah atamjalia ufumbuzi, hawezi kukutupa Allah, la yudhiya Allah. Kisha Allah kaendelea anasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, kana kwamba Allah atakupa mwanamume kwanza mwingine bora mchamungu kuliko huyo, kisha atakupa mwanamume mwingine, huyu mwanaume huyo atakayekupa huyo atakuwa ni bora kwenye uchamungu, kisha atakuwa na pesa nyingi kuliko huyo, atakuruzuku Allah kwa mwanaume mwingine. Kisha Allah akafika anasema inna Allaha balighu amri, e mwanamke usiogope, Allah lazima atayatimiza hayo. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadira, jua mwanamke kama kila kitu Allah ashakijalia, ashakipanga. Hii ni daa yangu, huyu wito wangu, namuita mwanamke ambaye yuko na mwanaume. Kuna wanaume wengine balaa, anamwambia mke wake Sitaki nikuone majilbabe, nguo za uzee uzima, nikamu sitaki. Fua. Allahu akbar. Huyu mwanaume ni balaa. Unamlipa mwanamke anakufanyia wema, unamlipa ubaya. Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Kuna wanaume wengine waingiza wake zao kwenye majanga, Sheikh. Anamwambia mke wake, nataka unavaa kola, nataka unavaa suruali. Vaa nguo uonekane kama uko mwanamke. Sikiliza. Wallahi haijuzu kuishi na mwanaume, Sheikh. Unasikia mwanamke anasema mimi siwezi kuachika na mume wangu, acha nimvumilie hivyo tushazaa watoto. Allah atakuadhibu. Na Allah atambadilisha huyo mwanaume roho, atakutesa siku utakuwa mko mkubwa, utajutia maisha yako. Toka mapema sana bado ungaliki mdogo. Toka mapema bado ungali na fursa ya kuolewa. Allah ndio ashakuahidi kwenye Qur'an, kwenye sura Talaka. Yaani maana hizi aya Allah azungumza kwenye sura Talaka. Huo ndio ushauri wangu mfupi. Ushauri wangu mfupi tu ni huyo mwanaume ashaurike kidini, aambiliwe kwamba hizo sharti sio sahihi, ni mbaya, ni madhambi kwenye Mungu. Akikubali alhamdulillah. Na akikataa kaendelea kaijika, mimi sitaki mwanamke awe na mama yake, maana yake kapenda kuku bila mayai. Mwanamke na kushauri achana naye mwanaume, na Allah atakupa mwanaume mwingine mbora kuliko, wallahu a'lam.